Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa kwa mara ya pili kuja Tabata Msimbazi, ambapo limetokea tukio la kijana wa bodaboda ambaye alikwenda kupaki pikipiki yake kwenye parking za kulipia za bodaboda na baadaye kupata tukio la kupigwa na baada ya hapo kupata majeraha makubwa. Inasemekana alipigwa na baadaye akachomwa na bisibisi, lakini wakamchoma na moto. Kwa bahati nzuri sungusungu akatokea na kuweza kumuokoa na kuipigia jeshi la polisi kuja kumchukua kwa ajili ya matibabu na kupelekwa polisi, lakini kijana yule alifariki dunia. Na kama unavyoona umati wa watu ambao uko nyuma yangu, hawa wote ni wananchi wa maeneo haya wakipiga vita vikali baada ya vijana wale ambao wanamiliki parking walinzi kuachiwa kwa dhamana, na wao inasemekana wametoroka kabisa maeneo haya, hawaonekani. Hivyo leo wamegoma kabisa kwenda kumstiri, kwa maana ya kumpeleka kwenye nyumba yake ya milele kijana Bakhresa wa Tabata. Kaa na mimi uweze kujua nini kimesababisha wananchi hawa kupaza sauti na kugoma kwenda kuzika mwili wa marehemu. Lakini tumekutana na mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa huu, atatuambia nini kimetokea kwenye msiba huu. Mwenyekiti, habari yako?
Habari ni nzuri. Ni kweli kwenye mtaa wangu wa Msimbazi, kata yetu ya Tabata, kuna msiba umetokea, lakini msiba ulitokea umesababishwa na kupigwa kwa mwananchi huyu ambaye maarufu anamuita Bakhresa, lakini jina lake halisi anaitwa Mr. Gervas. Ilikuwa siku ya Jumamosi majira ya saa 9 kwa mujibu wa taarifa niliyoipata kupitia kwa walinzi wangu shirikishi au sungusungu. Mimi nilikuwa nje kidogo ya mkoa wa Dar es Salaam, nilikuwa mkoa wa Pwani, lakini asubuhi ya Jumapili nilipigwa simu na kamanda wangu wa ulinzi shirikishi Mr. Saleh Moto akizungumza ya kwamba limetokea tukio la kijana mmoja kwa jina maarufu anaitwa Bakhresa, alikutwa akichukua beti za pikipiki kwenye eneo la parking ya Mr. Hashim. Baada ya hapo walipigwa, na baada ya kupigwa hali ikawa si nzuri. Hatimaye sungusungu walipofika eneo lile walimkuta kweli akiwa katika hali mbaya, na walimchukua, walipiga simu polisi na polisi walifika wakamchukua, na hatimaye alifika naye kituo cha polisi cha Tabata, na hatimaye wakamkabidhisha pale kwa utaratibu wa PF3, na hatimaye wale wamiliki wa parking ile ambao ni ndugu Hashimu na Mr. Ubwa wakaenda naye hospitali kwa ajili ya matibabu. Baada ya hapo ikafuata siku ya Jumatatu mchana ndio taarifa za kufariki kwa huyu ndugu zikapatikana.
Kwa jinsi ambavyo umesikia au umepata dodoso, alipigwa akidhaniwa kwamba ni mwizi wa betri za magari, na waliompiga ni wakina nani?
Mpaka sasa taarifa za waliompiga ni kina nani, wananchi hawako straight kuzungumzia nani walikuwa wamempiga, lakini inaonekana waliompiga ni wananchi wa maeneo yale yale, na hususa baadhi wanazungumzia ni wale wenye parking yenyewe ndio waliompiga, na baadhi wengine kwa sababu kutokana baada ya tukio kutokea kufariki kwake, sasa watu wanakuwa waoga kuzungumzia uhalisia kwamba wahusika ni wale wenye parking au kuna wananchi walitoka sehemu nyingine na kumpiga yule. Lakini kwa uhalisia inapoonekana mwananchi alipigwa majira ya saa 9 usiku, na saa 9 usiku panakuwa pametulia, na sana sana palikuwa na wale walinzi wa eneo lile la bodaboda na walinzi wa sungusungu ambao wao ndio walikimbilia eneo lile baada ya kusikia kelele za mtu kuomba msaada kwamba anapigwa, anakufa, anakufa. Kwa hiyo uhalisia wale walinzi wangu wa ulinzi shirikishi wa kwanza waliofika, wao wanaweza kutusaidia kutuambia walipofika pale walikuta nini na kitu gani. Sababu na mimi kuongea nao bado hawaja point moja kwa moja ni nani na nani ambao walishuhudia wao wakimpiga yule mhusika ambaye kwa sasa ni marehemu.
Kwa mujibu wa wananchi wa maeneo haya wakiwa wamezungumza na Global TV siku ya jana, wanasema kwamba waliohusika kumpiga ni wenye parking na waliweka moja kwa moja baada ya kumpiga na kwenda kumchoma moto, kitendo ambacho kuna eneo limeonekana kama lina alama za moto. Hili unalizungumziaje mwenyekiti?
Sasa ndio maana jeshi la polisi walipigiwa simu na wakafika eneo la tukio, na hatimaye kwa kushirikiana na walinzi shirikishi na wale wenye parking walimchukua huyu ambaye kwa sasa tunamzungumzia marehemu, wakashika naye polisi. Lakini pia polisi wao kwa mujibu wa maelezo ni kwamba walitoa jukumu la matibabu lisimamiwe na wale wenye parking. Sasa kigezo gani walikitumia kuambia wale wenye parking wasimamie matibabu? Manake wao ndio wanakuwa na uhalisia. Polisi wamepitia masomo Polisi wamepitia taratibu za kujua nani mhusika na nani sio mhusika. Kwa hiyo tuachie jeshi la polisi wafanye utaratibu wao, uchunguzi, hatimaye tutapata nani waliohusika katika tukio lile ambalo mhusika sasa ni marehemu.
Umesema polisi waliwaruhusu wale wenye parking kuweza kumpeleka hospitali kwa ajili ya matibabu marehemu Bakhresa. Unadhani kwa nini polisi walifanya hivyo?
Sasa kwa sababu kama tukio huyu ametuhumiwa kuiba beti katika parking ile, nafikiri polisi walitumia kigezo kile bwana, kwa sababu huyu alikuja amekufa kwa sababu alikuja kwenye eneo lenu la parking na kuonekana anaiba beti. Kwa hiyo nyinyi eneo la parking ni la kwenu na huyu ameiba kwenye eneo lenu. Kwa hiyo nyinyi saidieni kupatiwa matibabu huyu mtuhumiwa, alafu wakati huo uchunguzi ukiwa unaendelea waonekane ni watu gani waliohusika katika tukio la kumpiga huyu ambaye kwa sasa tunazungumzia marehemu.
Inasemekana kwamba baada ya kuitwa hao ambao wanasadikika kwamba walimpiga kutoka walivyoitwa polisi kwenda kuhojiwa, baada ya kuhojiwa wamepewa dhamana na wametoroka, kwa sasa hawapo. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti?
Unajua nchi yetu inaendeshwa kwa misingi ya sheria, na kama nchi inaongozwa kwa misingi ya sheria, hawa polisi ndio wanasimamia masuala yote ya kiuhalifu na ya kijinai. Maanake jinai inatokana na uhalifu. Sasa polisi kwa kutumia taaluma yao, kama waliona wale ambao wenye parking yao waliwachukua wakafika nao mpaka kituoni na wakawapa dhamana ya kwenda kumtibia yule ambaye kwa sasa ni marehemu, na baadaye walijiridhisha kwamba hakuna sababu ya kukaa nao pale ndani, wakawapa dhamana. Lakini inaonekana kwa sababu wao polisi wana mamlaka, baada ya utafiti wao, uchunguzi wao, ikionekana wale ambao wenye parking ndio wanahusika, sheria inafuata mkono wake. Hata ukimbie sehemu yote, bado jeshi la polisi wakikuhitaji watakukamata tu na utafika kwenye mkono wa sheria.
Lakini mwenyekiti, kuna taarifa tulipata jana kwamba mazishi yatakuwa leo. Tena ilitangazwa saa 8 au saa 10 marehemu Bakhresa angekuwa amehifadhiwa kwenye nyumba yake ya milele. Nini kimesababisha mazishi yasifanyike siku ya leo?
Ndugu mwandishi, hata na mimi nilipata taratibu salamu au taarifa ya kwamba marehemu angezikwa leo, na nilipata taarifa nyingine ni kwamba marehemu yuko mama yake wa hiari ambaye ndio alimtoa huko mkoani akamleta Dar es Salaam, na sasa mama yake yuko mtaa jirani na mimi, Msimbazi Magharibi. Kwa hiyo taratibu ambazo nilikuwa najua mimi, huyu marehemu leo ilikuwa azikwe, na taarifa za kusema sasa huyu hatazikwa leo nimezipata muda mchache uliopita, na ndio maana nikiwa na wewe hapa nilikuwa najitahidi nifanye mawasiliano kuongea na mkuu wa kituo cha polisi cha TABATA kuona sababu ni zipi zilizopelekea marehemu huyu asiweze kuzikwa leo. Kwa hiyo naomba unipe nafasi nifanye mawasiliano sasa ya kujua kwa nini huyu marehemu leo azikwi.
Bado nipo na mheshimiwa mwenyekiti wa mtaa huu. Mwenyekiti, uliniambia unawasiliana na mkuu wa kituo cha polisi TABATA. Nini mmezungumza?
Nimeongea na mkuu wa kituo cha polisi TABATA, ameniambia hakuna taarifa yote ya kuzuia mazishi ya marehemu ndugu yetu Bakhresa. Kwa hiyo mazishi yako pale pale, lakini nimeenda mbali zaidi, nimepiga simu hospitali kule walipokuwa wenzake ambao wameenda kuchukua mwili kule, na mpaka naongea nao walikuwa wameshamaliza kuosha mwili na walikuwa wanapakia kwenye gari kuelekea TABATA wanakuja. Kwa hiyo mazishi yako pale pale, lakini ziko taarifa ambazo za vurugu mechi. Unajua ndugu zangu, tunaenda kwenye mwaka wa uchaguzi. Kuna mtu mmoja anaitwa Asenga. Huyu Asenga alikuwa diwani wa kata ya TABATA miaka 4 iliyopita huko nyuma. Alifika eneo hili na sio mkazi wa kata ya TABATA. Huyu ndio amekuja kuwavuruga watu saizi. Amewaambia wasikubali kuzika mwili mpaka wahakikishiwe watuhumiwa wale ambao waliomua wapatikane. Kwa hiyo sasa unajua wananchi walikuwa kama bendera, wanaenda huku hapo huku hapo. Lakini mimi nakwenda kuhakikishia mwili huu tunazika leo. Wananchi waliokuwa na akili timamu wako tayari kumzika marehemu huyu. Na wale ambao wanaenda kwenye siasa, wale ambao wenye siasa wanaangalia uchaguzi mwakani wa diwani, maana atarudi huku, yani anaingia kisiasa. Hatuko kwenye siasa, mwenye mamlaka kwenye mtaa huu ni mimi mwenyekiti Godfrey Anthony Kizigo, ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Msimbazi, na diwani ni Omari Matulanga, na mbunge ni Bona Kamoli, lakini rais ni Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo sisi kwa pamoja tunasema tunazika leo, na jeshi la polisi limetuhakikishia hawana tatizo lolote, hakuna zuio lolote, na wao watashuka kushirikiana na sisi kuhakikisha kuzika marehemu huyu. Amefariki, Jeshi la polisi limefanya uchunguzi wake na wataendelea. Kuzika kwake hakusababishi kwamba itazuia uchunguzi huko baadaye. Itaonekana kama kuna uhalali wa watuhumiwa, kama watajulikana watashikwa, lakini marehemu azikwe na taratibu zitafuata njia yake.
Tukumbushe jina lako mwenyekiti.
Mimi naitwa Godfrey Anthony Kizigo.
Na kata yako hii?
Kata ni ya Tabata, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam.
Mtaa?
Mtaa wa Msimbazi.
Asante sana.
Ya, haina shida.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.